Wakati Zuchu yeye anaonyesha gorofa lake lipi ambalo amelizindua, lakini huku kwingine kinawaka kweli kweli. Ndio huku WCB kimewaka. Kwa nini kimewaka? Ni kwamba tunajua Mbosso yeye mwenyewe bado mpaka sasa hivi watu wengi wanazungumza ametoka au bado yupo, lakini taarifa za Baba Levo za juzi kati kuwa ndugu yetu ashaondoka. Lakini kwa siku leo kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kwamba posti zake zote ambazo ameposti kwenye ukurasa wake amezifuta yani picha zake zote amezifuta. Sasa watu wanajiuliza, je, ni kiki au ni vipi? Lakini ukija kuangalia vizuri sana sio yeye tu ambaye ametoka WCB, na watu wanatishia mengi sana kwa mimi natoka na nini na nini. Hata kwa msanii wa kwanza nadhani kuwa atakuwa msanii wa 4 au wa 5 kutoka pale WCB, kwa sababu tumeona wasanii wengi wakitoka WCB na kuhakikisha kuwa wanaenda kustruggle na maisha yao mengine. Lakini taarifa inasema kuwa kwa sababu Diamond Platnumz aliona ndugu yetu ana heshima na nini na nini, akaamua bana atatoka free bila kulipa chochote. Watu wakawa wanazungumza mengi sana. Lakini taarifa ya siku leo pia WCB wametangaza nafasi 6 za wanamuziki ambao wanataka kwenda kutumikia sanaa ya muziki wakajiunge na WCB. Kwa hiyo kuna vigezo pia sasa hivi wametangaza kama nafasi za kazi, kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine. Maana kwamba Diamond Platnumz ameamua kufanya biashara ya muziki, maana kwamba anakuza vipaji, anakupa platform, inaitwa platform, akishakupa platform anakupa na uwanja wa kutumikia na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweza kujiuliza vipi, inakuwaje? Ukweli ni kwamba tunafahamu kabisa kuwa kila mtu ana mtazamo wake kwenye swala hili. Je, Zuchu au ndugu yetu, kwa sababu Zuchu hata mwenyewe naye pia kuna nyakati pia alijitoa akasema mimi WCB na nini na nini na nini, akafuta mpaka utambulisho wake chini kuwa yupo chini ya WCB kwa sababu ya namna ambavyo watu walikuwa wanamzungumzia katika media ya WCB. Lakini ukweli bado hatujaujua ni upi, kuna nyuma ya hili au kuna jambo gani? Yaani nyuma ya hili kuna jambo kubwa au lipi? Kwa sababu tunajua kabisa kuwa maswali ni mengi. Je, ni albamu imeandaliwa, wanataka kuiachia, wanatafutia kiki ya kuiachia albamu au la? Sasa kila mtu anazungumza la kwake. Sasa tusubiri na wewe pia tuambie wewe unaonaje hili? Ndugu yetu akitoka pale WCB, je, anaweza kwenda kufurukuta au anaweza kwenda kuleta maajabu yoyote nje ya au inakuwaje? Lakini bosi naye pia siku ya jana yeye akaona bana, mimi niendelee na shughuli zangu, lakini najua hayo yako chini ya management, kwa hiyo anazidi kushughulikiwa na mambo yanazidi kuwa mazuri mazuri tena sana. Amini kwamba haya ninayokuambia yanaweza kutimia pale ambapo tutaona Mbosso bana anaagwa rasmi pale WCB. Hayo ndio tutaamini kama jinsi ambavyo Rayvanny aliagwa, Vanny Boy yeye aliondoka tu, Rayvanny yeye aliagwa vizuri sana ndugu yetu, Konde Gang pia alivyoondoka, aliondoka kwa vurugu na vitu kama hivyo, lakini tusubiri tuone Mbosso akiagwa kwa ukubwa, lakini kama Zuchu naye pia ataondoka, tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Yangu macho yako macho, wewe endelea kuwa mwanafamilia wa hii TV ambayo unaifuatilia hapa.